Mungu na yote yametendwa na Mungu, sio makusudi ya mwanadamu, ni makusudi ya Mungu.
Siwezi kukosa hii picha kabisa.
Mungu akakutie nguvu, akakusahaulishe msiba, maana mama ameenda mbinguni na wadogo zako wote wameenda mbinguni, na ni njia yetu wote. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye hatabaki. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima aonje mauti.
Yes.
Damu ya Yesu iwafiche, irudishe kumbukumbu zote za masomo.
Amen.
Usituaibishe.
Fanya wonders.
Na tabasamu lako la siku zote liwepo.
Liwepo. Umesikia eh?
Amen.
Amen.
Iko nje.
Amen. Division 1
Division 1 iko nje.
Namwahidi nitafaulu.
Amen.
Kunakuwa usiku.
Mimi naitwa Naiman Martin Metili. Mimi ndio niliopona tu katika ajali ya iliyochukua mtoto wangu, mke wangu, watoto wa dadangu na dadangu. Dadangu tumemaliza kumzika siku ya leo. Mimi mwenyewe tu ndio nilibaki katika ajali hiyo mpaka sasa. Na huyu hapa ndio namuita Mwamba, ndio mjomba wangu ambaye nilikuwa naenda kwenye graduation yake ya form 6. Sasa on the way kwenda kwenye graduation yake ndio tulipata ajali hii. Na leo ndo tumemzika mama yake, na hapa tumeshamtayarisha anarudi shuleni kwa ajili ya mitihani ambayo itaanza siku ya Jumanne. Na ninavyoamini, ninavyomjua atafanya vizuri, na zawadi yake ameshaahidiwa hapa, akifanya vizuri ataikuta zawadi yake nyumbani. Naomba Mungu azidi kunisaidia niweze kuwalelea kama watangia walikuwa wadogo, walikuwa kwangu ni watoto wangu. Na naomba Mungu niendelee kuwalea na kuwapenda.
Karen Matthew Metili ni mwanafunzi wa kidato cha 6 Mwika Sekondari, na ni mwanafunzi ambaye nilikumbwa na matatizo ya familia yangu kupata ajali siku ya mahafali. Lakini namshukuru Mungu amenisaidia mpaka hapa nilipofika, amenitia nguvu, nimeweza kumaliza ile jaribu na narudi shuleni na nina uhakika naenda kufanya mtihani na kufaulu vizuri. Taarifa za msiba wa mama ilikuwa ni asubuhi tu niliambiwa na baba mkubwa wangu. Na nikalipokea, nimelikubali, ni mipango ya Mungu, maisha mengine yaendelee sasa.
Kitu ambacho kitakupa imani zaidi katika kusimama na haya yote, unafanyaje?
Ni Mungu. Mungu ndiye anayenipa imani, lakini pia natumaini hayo yote nitakayofanya nitaenda kuwafurahisha pia walioteuliwa na Mungu kwa sababu yangu au ile siku yangu, naenda kuwafurahisha kwa matokeo ambayo nitayaleta nyumbani. Kama kutakuwa na atakayekuwa tayari kunisaidia kwa chochote, nitashukuru pia. Mtu pekee na muhimu nilibakia naye ni mjomba wangu. Kwa labda naweza nikatoa namba ya mjomba wangu 07 86 92 28 45, kwa majina Naiman Metili.
Sifa za mjomba ni mtu aina gani? Umeishi naye mpaka sasa hivi umekuwa?
Mjomba nimeishi naye kuanzia nilipokuwa mtoto mpaka sasa hivi. Kwa sifa ambazo naweza nikampa, ni mtu pekee ambaye ameweza kunielewa katika kila jambo ninalolifanya, lakini pia amekuwa akinisupport mpaka hapa nilipofika. Ni mtu mwenye roho nzuri, ana wito wa kujitolea, ni mwelewa, anapenda kusaidia, anasikiliza, nampenda.